Hey yo, what up people? This is Zaidiyanusu OJ. You welcome back. Karibu katika LETSTALK Show ambayo inaenda kupitia Zaidiyanusu OJ YouTube channel kila wiki, and it's a homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building na mwanangu kutoka pande za 254, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vinakuwa kama vitu pande za gulf, au sio?
Au
Tutakwenda kumpiga naye ma story tumsikie na kipi cha kutuambia weekend hii ya leo, au sio? Kuna vingi sana anakwenda kushare na sisi kwa kitu anachokifanya na nini anafanya zaidi pande za gulf huko, au sio? So cha msingi ni kumake sure umesubscribe na kutana na notification bell kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na mastori unayapata wa kwanza kabisa pindi tunapoyaachia, au sio? So karibu sana brother. Mimi mwanzo na appreciate bwana kwa kuja, kitu ambacho nafurahi sana, au sio?
Au sio?
Kwanza kabisa nataka ujue unajiintroduce vipi kwa watu ukiona nao for the first time kabisa, either kikazi ama kishikaji.
Yo, yo, yo. First and foremost, yani nashukuru yani kufika hapa kwa podcast, yani been long time coming, lakini eventually tumefika yani.
Yeah, sure.
Kwa majina wananiita MCHIZEN Pato, jina la kisanii, au sio?
Ndio. Au sio?
Natokea mitaa Mombasa, Bamburi, Mtopanga, au sio?
Wazi wazi. So when you meet new people kwa mfano, unawaambia wewe ni nani ama hivyo ndo unawaambia?
Yeah. Okay, when I meet new people, naambia mi I'm an artist, au sio?
Yeah, sure.
Alafu mi ni kijana mtaani, yani mtafutaji, au sio?
Sikizaje sasa. So mimi nataka kujua unajishughulisha nini sana katika maisha yako? Yaani unajishughulisha na nini kuendeleza maisha yako?
Okay, at the moment, as venye umeintroduce tuko gulf huku, au sio?
Ndio.
Tunachapa kazi, tunajua kazi za gulf huku.
Ndio.
Hiyo ndo like yani the main income. Alafu kuna vitu pia tunafanya part time, au sio?
Kabisa.
Vitu kibao, vitu kibao, lakini nafanya mziki, au sio?
Ndio.
Kuna vlogs, kuna vlog channel, niko na music channel on YouTube, au sio?
Sure.
Vitu vingi yani.
Mwanzo katika hiyo hapo hapo katika tugusie stories za vlogs na usanii sawa.
Yeah.
Mi nakufuatiliaga, naona vitu vyako unavyofanya. Most of the time naona wapost sana vlogs kuliko mziki.
Au sio?
What's happening? Nini kinatokea mpaka unapost sana vlogs kuliko mziki?
So basically yani I started na mziki, nilianza mziki mwanzo, alafu nilikuwa na like an album, so before nianza kushoot videos nikasafiri, ushaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu sasa kufika huku yani changamoto kibao design, yani kupata mtu ambaye anaweza kushoot, yani editing, ikabidi yani ilikuwa ngumu yani, ushaona.
Ndio. Changamoto ndio imekuja.
Alafu pia schedule ya kazi kila time uko deal, so ilikuwa somehow ngumu, ushaona.
Ndio.
So ikabidi wacha I pause for the meantime.
Ndio.
So nikaona at least yani kujiengage yani na vitu zingine ambazo zitani keep busy, ikabidi naanza vlogging, ushaona.
Aha. Na vlog zako mbona hazihusiani na mziki?
Ndo leo tuko hapa sasa, yani officially tuna introduce, yani tuna introduce si ati ni tofauti.
Ndio, nataka kujua kwa nini? Kwa nini uliamua kufanya kitu tofauti na mziki? Ehe.
By the way, hii vlogging inataka ku hype muziki, unaelewa design, yani kutakuwa na vitu ambazo ziko interrelated yani in some way.
Ndio. Ndio. Aha.
Yeah.
So hicho ndio kitu ambacho kimekupelekea mpaka ukaamua kufanya vlogs instead ya mziki.
So si mziki peke yake ama like nimekuwa nikipenda vlogging for some time.
Ndio.
Nimekuwa nikifuatilia some vloggers, some African vloggers.
Ndio.
Kuna so many contents ambazo watu hawaja explore yani, ushaona.
Ndio, na pia nikukatizie, mimi naangalia sana channel yako vile inavyo grow, au sio?
Yeah.
Kuna vitu vingi katika YouTube channel yako. Mimi sioni audio, sioni, I mean sioni video, naona audios peke yake. What's happening?
Ya mziki.
Yeah, ndio.
Si as previous nimekushtua design, hakukuwa na mtu ambaye anaweza kuni shoot na kuedit, lakini saizi from saizi tunacheki kuna vlogs yani nilikuwa nikitest camera, so from now onwards yani stay tuned for music videos and I'll be dropping, nitakuwa nazi drop yani like maybe kwa mwezi kitu moja itakuwa inashuka, au sio?
Aha. Ndio. Yeah, hiyo poa sana. Na uko Gulf sio?
Ndio bro,
Gulf mara nyingi sisi tukija huku huwa tuko kuajiriwa.
ndio.
So wana manage vipi katika hiyo career yako ya usanii na kazi ya kuajiriwa?
Ni kujisqueeze tu yani, kujisqueeze ukipata off day yani instead ya kulala ama kufanya vitu ambazo hazina manufaa, unaamua tu unajicommit, unafanya vitu yani zile ambazo unapenda yani design. Kama mi nikipata two day moja niko off hivyo, hata kama ni once a month, natoka na vlog ama nakuja kama kwa show yako Zaidiyanusu hapa hivi, unaelewa?
Ndio. Ndio. Aha. Au sio? Kizazi sana.
Bana,
Na huku Gulf wasanii mimi najua wako wengi sana. Wewe msanii gani mwingine unamjua ambaye yuko Gulf?
wengi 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 wengi. Kuna nigga anajiita Taisizo, Taisizo MTP, kuna nigga anajiita Langa, au sio?
Ah. Ndio. Aha.
Kuna
Wote wako huku hao, sio? Na ushapiga mangoma nao nini?
okay, kama Sizo, Taisizo, Niko na ngoma na Langa. By the way, hao pia wanapitia same challenges.
Aha.
Kuna nigga anajiita Islam.
Ndio.
Ushaona, kuna Flake Magic, kuna Reef Flake.
Ndio. Aha.
Machizi kibao by the way, yani oh, machizi kibao utakuja kwa podcast after hii yani.
Itakuwa poa sana, mimi nitafurahi sana wakija hapa day moja tukipiga nao mastori pia tujue more about them.
Yani hii ndo nimeanza yani. Hii ndo nimeanza yani. Wewe jua yani kuna so many machizi kibao watakuja yani.
Au sio? Mimi nitafurahi sana.
Au sio?
Alafu au washikaji zako ambao unapiga nao ngoma.
Ndio.
Mko kwenye industry moja ya mziki pande za Gulf. Maanake tuko kwenye nchi za watu huku.
Au sio?
Challenges zinakuwa zipi kufanya mziki ndani ya nchi za watu?
Sana sana ni hivyo ni kushow, lakini saizi vitu zina open up like 4 years back ilikuwa ni ngumu kupata studio, lakini saizi at least yani kuna Wakenya ama kuna African studios ambazo watu wameinvest, unaweza ndo ukapiga track na ukafanya video, ushaona.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
So saizi vitu zina open up yani, so maybe yani soon yani utaona like so many artists huku Gulf wanafanya mziki yani.
Ndio, ndio, ndio. Na itakuwa poa sana, itakuwa kitu poa sana.
Ah, kabisa bro.
Na recording expenses za huku na za kule kwetu ukizicompare za huku na za kule, kuna tofauti yoyote labda kiupande mwingine fulani?
Yeah, ziko tofauti obvious, sababu wewe unacheki saizi mwanangu, angalia bango la huku yani 100 ya huku kule ntembo karibia tatu, ushaona.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
So design mtu akikwambia hapa, wa mwanangu nataka audio nipatie 200, au sio?
Ndio.
Ukikompare na currency ya Kenya utaona pesa kibao, kitu kama hiyo, nakupatia example, lakini huku utaona ah, poa 200 tu fast ushatoa.
Ndio. Ushapeana. So
So basically huku yani iko juu, lakini pia inaweza quality na nini, alafu mandhari nini, ushaona, scenery zinaweza, ushaona.
Ndio. So soon umesema utaachia videos, so si ndio?
Ndio.
So huku kuna maproducer ambao pia wanafanya kazi ya kuproduce videos ama
Wako, lakini sana sana nimekuwa mi na producer wangu wa mtaani design ile, saa ingine naweza chukua vocals na zinge studio, nikachukua vocals nikamrushia yeye akafanya editing, alafu Deo sasa tutakuwa tunachukua huku yani design kazi inafanyika both sides huku wako.
Ndio. Mhm. Ndio. Na ndio nataka kujua madirector wa huku wako wanafanya hizo kazi gani, mimi siwajui.
Oe, wewe mwenyewe director, wewe hujui, wewe mwenyewe director mwanangu, itabidi uanze yani, sababu kazi unaiweza, tumeona kazi zako kibao, so yani najua naamini unaweza kichizi.
Labda nianze, nitaanza hiyo kazi. Hiyo kazi nitaanza, au sio? Na unafanya pia hii kama biashara ama unafanya kwa sababu ni kitu unapenda?
Oa, tunaanza na baby steps yani, hii ndo lifestyle brother, hii ndo lifestyle.
Ndio.
Mziki tulianza long time, au sio?
Ndio, ndio.
Lakini sasa hii ndo like hii iko so related na career path yangu design ni kitu napenda yani, ni lifestyle yangu yani, lakini nataka kuifanya to the best yani, ushaona.
Ndio. Kizazi sana. Na mimi nafurahi. Ndio, ndio kabisa.
Bado ni kazi, huu upuzi ndo kazi, si unajua siku zote bana.
Kabisa, kabisa, kabisa. No, so unajiona wapi in the next 5 years zenye zinakuja labda?
Yani inshallah in the next 5 years yani nataka nikuwe design ile yani naweza kuwa niko na studio, niko na wasanii wangu, niko na vyombo vya kushoot, au sio?
Ndio. Ndio. Kabisa, hiyo itakuwa poa sana.
Tuna vlog mtaani, tuna vlog mpaka yani tunatoka nje ya nchi, tuna vlog yani tuna yani oh, cheki ukifanya audio inapigwa video hapo hapo, inarushwa hapo hapo, yani vitu yani zina move yani na urahisi yani design hiyo yani.
Na kizazi sana. Aha. Ndio. Aha. Which itakuwa poa sana. Na hizo ndo dreams za wasanii wengi sana.
Bana, la
Of course, mpaka saizi wewe ni kitu gani ambacho unaweza kusema hichi mimi nimekipata kupitia muziki?
ndio from music yani kitu naweza sema nimepata so far nile networking yani, like network yangu imegrow, nimejuana na watu wengi, au sio? Alafu pia imenifungua macho yani in some way yani design yani mtazamo tofauti saizi compared na vile nilikuwa saizi different yani kabisa.
Ndio. Ndio, ndio. Na ushawahi piga show moja heavy sana pande za kwetu ama huku?
Pande mtaani sana sana nishapiga mashow, lakini si unajua mtaani bado ile design industry ile mwanangu yani ni biashara, au sio?
Ushaipiga mashow? Ndio.
Unaweza kuwa una magoma makali, au sio? Wewe ni msanii mkali, lakini kama hakuna watu kadhaa unawajua, hauna connection mzuri, hauna network mzuri, bado utakuwa chini ya maji, ushaelewa?
Ndio. Connection wanaita. Ndio. Ndio. Show gani ushaipiga ukasema hii hapa niliua hapa?
Mama Ngina pale mwanangu nishapiga show yani. Sivyo niliwarusha yani watu kibao yani.
Ilikuwa kwa event gani ama ilikuwa kwa mambo na private party nini and stuff?
Ilikuwa event ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni elections in approach, ushaona. So like the previous election kulikuwa na election violence. Sasa ile ilikuwa like peace concert yani, ushaona. So ilikuwa ma artists kutoka Nairobi, kulikuwa na wengine mpaka wanatoka Bongo nini, alafu ma artists wa Mombasa.
Ndio.
Yani do hiyo reception ilikuwa wazimu mwanangu, ilikuwa wazimu ajabu chizi yani, ushaona.
Ilikuwa ajabu. Amazing. Na tuseme sasa pande za Gulf huko, sio?
Ndio.
Sio unafanya mziki pande za Gulf. Of course mtu akifanya mziki watarajia imlipe, sio?
Bana.
So pande za Gulf mziki na unawalipa vipi?
Yeah. Siku hizi bana, Unajua story na streaming siku hizi, yani story na streaming yani.
So unategemea sana hela za streaming kuliko za mashows nini?
Streaming, alafu sasa as venye ulikuwa umetaja design, yani sina ma videos eh.
Ndio.
So like nikianza kushoot videos and hoping yani kama views itaendelea, YouTube inalipa siku hizi, ushaona?
Ndio, kweli kweli kabisa.
Lakini lazima unafanya vitu vya uhakika yani, haubahatishi yani, vitu ambazo zina reach watu, zina motivate watu yani, design hiyo, ushaelewa?
Ndio. Kabisa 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 nakupata.
Ah.
So kuna msanii gani mwingine ambao wa huku huku Gulf? Maanake mimi siwajui of course, na nitabidi sana kushike vizuri uni connect naye.
Ndio. Ndio.
Ni msanii gani ambaye una plan wa kufanya naye ngoma soon labda?
Au sio? Kuna line up, kuna machizi kadhaa nimekwambia, kuna Taisizo MTP, kuna mwanangu Langa Mbungu Langa, au sio?
Ndio.
Kuna mwanangu Ray Flake,
Au itabidi wote wani connect nao alafu tunasababisha, au sio?
kuna Islams. Oh, umeona? Angalia, ndo nakwambia ndo nimeanza sasa hizi, eh.
Au sio? Na mimi nitafurahi sana by the way, huyu mshikaji anafanya vitu vinakuwa vitu.
Au sio?
Ukienda pande zake za YouTube kule unampata kama nani?
Cheese and Pato.
Au sio? Utamcheki hapo YouTube anafanya mambo yanakuwa kama mambo, au sio? So ni mjamaa ambaye anapiga vitu amazing sana.
Yeah.
Ukisikiliza ni mwana hip hop, sio? Unaimbaga hip hop.
Hip hop, hip hop ndo lifestyle bro.
Kwa nini hip hop na sio hizi music ya kawaida?
Yani. Okay. Cheki. Siku hizi bana, unajua like hip hop saizi imekuwa na wings yani siku hizi, unaelewa?
Yeah. Ndio, ndio.
Like yani kuna so many genres of music ambazo zimetokezea yani through hip hop, ushaelewa?
Ndio. Ndio, nakuelewa.
Paka kuna afrobeats, kuna maridi, many ziko interconnected na hip hop, ushaelewa?
Ndio. So ndio.
So na rap na sing, ushaona?
Ndio, kabisa.
Alafu pia yani kuandika, oh, hata kama unataka kuchana na uje kuchana, nitafute mwanangu, au sio?
Kuandika. Au sio? Unawachoea. Hiyo plus, hiyo ni poa sana na hiyo ni plus kwako, au sio?
Nitafute yani. Bana, songwriter.
Na mimi nafurahi sana kuona mtu anaweza fanya kitu kama hiyo. Wajua sio wasanii wote wanaweza kufanya kitu kama hicho. So mimi nafurahi sana.
Yeah. Ndio.
Na kama wewe ni mpenzi wa hip hop, unaweza kumcheki kupitia pande zake za YouTube huko. Nitakuwekea link yake kwenye under description hapo, utakwenda kumcheki pia uone ni kitu gani anafanya. So mimi nina surprise fulani hapa.
Bana.
Kuna ngoma yako fulani hapa beat, nadhani niliona pande za YouTube bado nikasema hii acha nitakuja kusurprise nayo, au sio?
Au sio?
Kama vipi itakuwa poa hii ngoma ukichana bana. Mimi nataka uchane. Si uko tayari?
Haina noma, haina noma.
Si waweza kuchana?
Twende nalo.
Ama au sio?
Twende nalo.
Hii kama surprise. Sijui kama
Yeah.
Aha.
Sema now.
Hii niliiona tu kama nini nikasema sio kesi, ukija lazima utapiga hii, au sio?
Kabisa. Mombasa love.
Ngoja kidogo.
Au sio?
Nataka uanze nao mwanzo hapa. Sasa, hebu tuende nayo, au sio?
Yeah. Mombasa love nakupa hashi, come on mama.
What's up? Aha.
Nakusabai Mombasa love nakupa hashi, come on baba. Kwa washikaji na wakazi wa Mombasani, yani toka Mtwapa mpaka ndani ya Mikindani, mwanisikia kwenye fani mchizi, niko ndani na pakizia mitaa yote pia na maskani, kutoka north mpaka south coast, kwa maslam Swahilini mpaka beach plots, uwe manamba teja ama uwe beach boy, tuko pamoja ni mchizi, yani hadi kifo iko hivo.
Aha. Yeah. Aha.
Mombasa have Mtopanga bladi, uwe mchizi uwe mshikaji, sasa roll nami Kiembe na Dibamburi, sasa imba nami toka Mwandoni Bakarani Mlaleo Barisheba mpaka Leisure wote beiba kwa mapri zote zenye ufa za Magongo Roti 44 mpaka Chuda, kote twavuruga Changamwe hadi Sports Chaani Migadini mpaka ndani Port Freeze Kongo weye mpaka Bomu Nyali tumekomu kwa kutema na ku freestyle niko fomu nipate MTP Mombasani ndiyo homo.
Au sio? Aha. Aha. Ha. Yeah. Aha. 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 Aha.
Eyo Mombasa love nakupa hashi come on mama nakusabai Mombasa love nakupa hashi come on baba nakusabai eyo Mombasa love nakupa hashi come on mama nakusabai Mombasa love nakupa hai yo nipate mida fulani maskani kisauni napewa hai funga faili na wahuni the puff BOM ndani ya free town napewa love na machizo wa mkomani hojisikia Mombasa na papasa na utakufia utalipata unalotaka ma Yeah.
Shika muu mama. Aha. Shika muu baba. Aha. Kupa shika muu mama. Aha.
Bonge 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 la track mwanangu.
Yeah. Amazing, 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 amazing bro.
Sio?
Ili dude hatari sana. Sikwambie mtu kitu.
Eh bana.
So na mimi nafurahi sana. Bana ili ngoma nkali. Ukitaka kulipata bana unaweza kulicheki pande za YouTube hapo ukamcheki.
Yeah. Mombasa love.
Au sio? Na ulifikiria nini mboka ukaamua uimbe goma hili la Mombasa? Kwa nini Mombasa labda?
Oh, si unajua Mombasa yani ndo yani my city, my city, my town yani.
Ndio, ndio.
Hii ndo mitaa najua best yani. Au sio?
Kabisa. So
So So ilikuwa ile design hizi ndo by the way ndo like zile ngoma za kwanza zile nilikuwa tuanza, yani ushaona, na producer wangu anajiita Blaze Madafu, you can check him out, au sio?
Ndio. Anafanya kazi kubwa sana, amefanya vitu amazing sana.
Ameinua wasanii kibao, au sio?
Na nimeona beat pia liko poa sana, amazing, amechinja sana kwenye ile beat.
Anafanya vitu wazimu, anafanya vitu wazimu.
So hii pia haina video ujue, nikosea hapo.
Hii pia haina deo, ndo nakwambia saizi cheki. Saizi ndo mwanzo mpya, ni design, yani kila project.
Au sio? Na sasa hizi audio zote ambao umefanya, uko sure utafanya video zake ama ni hapo ulipofikia ndo utafanya audio kuendelea?
Ndio. Okay tu. Azizi, zizi. Okay, kuna few tracks unacheki kama Mombasa Love, video yake lazima ifanyike nikiwa mtaani, ushaona?
Ndio. Ndio, kweli kabisa.
Na zile ngoma, kuna ngoma kadhaa lazima nikiwe mtaani.
Ndio.
So zile ambazo nitafanya huku ni kadhaa, alafu pia kuna kazi kadhaa tutafanya, ushaona, ambazo tutakuwa tupiga madeo huku, ushaona design hiyo.
Ndio. Ah, kizazi sana. Na mimi na appreciate bana. By the way, thanks. Huyo ndo jamaa ambaye anaitwa Pato ambaye amekutembelea kwenye studio zetu. Ni msanii by the way, anafanya vitu amazing sana.
Au sio? Ndio.
Cha msingi bana kumake sure subscribe na kuturn on notification bell so that you don't miss out upload zetu za kila wiki. Hapo hapo Zaidiyanusu OJ YouTube channel. Hii ni kila wiki tuko na watu tofauti tofauti. Tutakwenda kupiga nao ma story. Cha msingi bana ni kama nilivyokuambia. So, una kitu gani cha mwisho cha kuwaambia mashabiki wa ZM kabisa siku ya leo?
Ndio bana. Oya. Mashabiki wa Zaidi ya Nusu, yani angalia, let's support him, anafanya vitu wazimu bana, au sio?
Au sio?
So rahisi yani kijana kama huyu amejikusanya, alafu anakuja na platform kama hii kutupatia watu kama sisi sauti, au sio?
Kizazi sana. Au sio? Kizazi sana.
Tuna appreciate sana kusupport bro, alafu pia naweza penda yani muni support, go to my social pages, go to my YouTube channel, au sio?
Ya. Ndio. Ndio.
Najiita Mchizen Pato on YouTube, alafu pia najiita Super Pato Travels, yani hiyo ni vlog channel, au sio? Na vlog yani kama nazunguka tukichukua vitu wazimu yani, so basically nawapenda and yeah, more stuff coming, yani vitu wazimu vita drop, au sio?
Au sio? Kizazi sana. Au sio? Yeah, ndo kama hivyo umemsikia bwana Pato anapiga vitu amazing sana. Nitakuachia link za video zake na za account zake kwenye description hapo, utakwenda kumcheki alafu utaamua na kwa naye vipi.
Bana,
Mtu akitaka kukupata anatumia the same accounts ama kuna vitu tofauti anafaa atumie ndo akufikie?
ndio. Ni hizo hizo accounts on Facebook najiita Mchizen Pato, au sio?
Sawa, ndo kama hivyo, nitaacha links zake za Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Ukimtaka bana unaweza kumDM upande za Instagram, mkajua mnasababisha vipi. Mimi ni appreciate sana bana kwa kuwa na mimi mpaka kipindi cha mwisho. Niweze kusema asante sana kwa wale ambao wako hapa kila siku, na kama wewe ni mgeni hapa bana, asante na karibu sana kwa mara nyingine tena. Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na mastori ambayo tunapiga na washikaji hapa kila wiki. And it's a homeboy OJ, we signing out.
Yeah. See ya.